Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, mwigizaji na mfanyabiashara maarufu Joyce Mbaga almaarufu kama Nicole Berry, baada ya kusota mahabusu kwa takribani wiki tatu, basi mwigizaji huyo Nicole Joyberry ameachiwa kwa dhamana katika mahakama ya hakimu mkazi Kinondoni baada ya kutimiza masharti ya dhamana. Wengi tunafahamu Nicole dhamana yake ilikuwa ikisumbua sana na baadaye ikapelekea watu wengi wakawa wanaongea kwenye mitandao ya kijamii kwa nini Nicole alikuwa akijionyesha kwenye mitandao ya kijamii kuwa ana pesa sana, lakini dhamana ikamshinda. Sasa Nicole ametoka kwa dhamana siku ya jana, ambapo imeelezwa katika mahakama kuwa Nicole amedhaminiwa na hati ya nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 100. Mbali na Nicole, mwingine aliyeachiwa kwa dhamana ni mshtakiwa mwenzake, rafiki yake ambaye walifanya naye hiyo kazi ya utapeli ambaye anaitwa Rehema Mahanyu, ambaye wawili wote hao walipandishwa kizimbani tarehe 10 mwezi wa 3 2025, wakikabiliwa na kesi hiyo ambayo kutapeli kiasi cha shilingi milioni 186 na laki tano. Unaweza kuona ni kiasi kikubwa sana. Nicole na mwenzake Rehema walitapeli wafanyabiashara mbalimbali. Bwana, sio kitu kizuri bana kutapeli. Kama unajua huwezi kabisa kuchezesha upato, basi ni bora uziache. Sasa wawili hao wameachiwa kwa masharti ya dhamana mbele ya hakimu mkazi. Basi baada ya kuachiwa Nicole ni bora basi angekaa kimya, akaingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno makali sana. Ni kama vile Nicole amewashushia matusi wale wote ambao walikuwa wakipambana ili mradi tu aweze kupata dhamana, na watu wengi wakawa wanajiuliza kwa nini Nicole ana maneno ya kashfa hivi, wakati kipindi akiwa na shida alionekana akiwa mpole sana, lakini pia alionekana akiwa anahitaji sana msaada, na wasanii wenzake wengi mbalimbali walikuwa wakiliongelea hili kwenye mitandao ya kijamii. Tulishuhudia Jacqueline Wolper, mwanamama Wolper Stylish alizungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa atamsaidia Nicole kutoka na atamsaidia hiyo dhamana ambayo ameambiwa. Lakini pia Steven Nyerere na yeye pia alizungumza swala hilo kuwa yupo tayari kumsaidia Nicole, lakini Nicole baada tu ya kuachiwa kwa dhamana baada ya kuweka hati yake ya nyumba kama vile bondi, endapo atashindwa kulipa madeni ya wale watu wote ambao wamewatapeli yeye pamoja na mwenzake Rehema, basi nyumba hiyo itauzwa, na baada ya kuuzwa wale wote wenye kumdai wataweza kulipwa madeni yao. Ujumbe wa Nicole kwenye ukurasa wa Instagram aliandika: habari, napenda kutoa taarifa shukrani zangu za dhati kwa wote wenye nia njema nami. Naomba sana taarifa za michango ya fedha kwa nia ya kunisaidia kivyo vyote zipuuzwe. Mimi nina ndugu, marafiki na watu wa karibu ambao hawashindwi kufanya jambo, lakini ilibidi taratibu zote zifuatwe. Mtu yeyote asidanganye umma kuwa anahitaji michango. Kila kitu kipo sawa na niko salama na ng'aa kuliko zamani. Kuku na makange ya jela yameninawirisha. Akaweka emoji ya kucheka. Akaendelea akaandika, sio sahihi mtu yoyote kuweka mdomo na pua yake kwenye kesi inayoendelea mahakamani. Waliopokea pesa wanazidi kurudisha na haki yangu nimepatiwa. Na wasii sana, sihitaji michango yoyote kutoka kwa mtu yoyote. Baadaye akaandika kionjo, yamkini kuna mtu yoyote alinisolola kwa njia yoyote ile, kuanzia wasanii wanafiki, marafiki feki na wanaonigeza sauti na kenge wote, na kuahidini nitakurudia si punde. Naomba muda nishushie ujelajela na kimoet cha baridi kwanza. Akaweka mikono.
Ya kufunga kwamba samanini sana. Huo ujumbe wa Nicole umezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wakawa wanajiuliza Nicole ametoka jela, anajiona anajeuri kweli kweli. Kwa takribani wiki 3 amesota huko, kama angekuwa ni star kweli hata siku moja asingeweza kulala huko jela. Sasa baada ya ujumbe huo kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii, basi ikaonesha wazi ni kwa namna gani Nicole tayari yupo nje kwa dhamana na anaendelea kupambana na maisha yake, na huku akidai yeye yupo sawa na wala hajachakaa. Lakini pia kuna kitu ambacho alikiongelea hapa kwamba wanaonigeza sauti. Tulishuhudia Mama Mawigi, yule mchekeshaji maarufu, alikuwa akimgeza Nicole, alikuwa akivaa namna fulani hivi ya nyuma huku, minguo fulani hivi ili mradi tu awe na shape la Nicole. Baadaye anamgeza sauti yake, ni kama vile amemtusi Mama Mawigi, licha ya kwamba Mama Mawigi umri wake ni mkubwa, lakini Nicole hajajali na amemtusi Mama Mawigi kuwa ni kenge mmoja tu na wala hawezi kumtisha. Lakini pia ameahidi kuwarudia wale wote ambao walikuwa wakitangaza kuwa yeye anahitaji michango yao. Bana Nicole hilo ni povu ameamua kulitupa kwa marafiki wanafiki, lakini pia wasanii wenzake wanafiki wote, basi atakuja kuwarudia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.